Taarifa Africa TV. Bana, dunia nzima sasa hivi inahakikisha inaweka njia za kupambana na janga la ugonjwa wa corona, na tumeona serikali mbalimbali zimetoa tamko kati ya zile nchi ambazo zinaongozwa na hiyo serikali, na moja ya serikali hizo ni serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutoa tamko juu la vyombo vya usafiri ambavyo vinasafirisha raia wa Kitanzania kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, na kusema tamko hili litaanza kutekelezwa leo, na tayari vyombo vya usafiri vimeanza kupakia level seat kwenye magari yao, nazungumzia daradara. Sasa hii imekaaje kwa taifa la Tanzania? Na sisi wa Tanzania huwa tunajua.
Mimi naitwa Abdalla Pazi, ni mkazi wa Dar es Salaam, nimesomea hapa, nimekulia hapa, baadaye nikaenda kusoma nje hapa, lakini kiujumla maisha yangu mengi sana nimeyafanyia hapa. Swala la Level Seat, ili swala lilikuwepo toka zamani, ila kutokana na matatizo ya usafiri Dar es Salaam, kutokana na ile shirika la usafiri Dar es Salaam UDA kuwa limeshindwa kumudu wimbi la abiria, ikabidi serikali watoe fursa kwa vyombo binafsi, kipindi hasa cha Mwinyi, kwamba vyombo binafsi nao watoe mchango wao, walete daradara. Na neno daradara lilianza kwa maana kwamba nauli ilikuwa shilingi 5, kwa maana tulikuwa tunafananisha na dara. Mwinyi alifika mbali zaidi, alithubutu mpaka kufikia mahala kulikuwa na vyombo vya usafiri vya chai maharage. Yote ilikuwa ni kero za kujaribu kuondoa kero ya usafiri. Sasa swala la Level Seat ni swala ambalo la kisheria, ni swala ambalo lipo na lipo kisheria. Ila kutokana na tatizo la usafiri Dar es Salaam, serikali ililegeza sheria hii. Kwa hiyo kipindi hiki kimefika, si kwamba serikali imefanya nje ya sheria, bado ilizingatia sheria na hususan kuweka tahadhari kutokana na hili tatizo. Lakini serikali ipo kisheria na yote yanayofanywa yapo chini ya sheria. Ni sisi wananchi wenyewe tu hatukulitambua kwamba hili swala lipo kisheria, kwa sababu sheria ni ipo katika maeneo fulani fulani, labda watu wa sheria wakitafsiri ndio unajua kwamba hii ni sheria, lakini kama wanasheria hawakutafsiri, kwa mwananchi wa kawaida anaona kwamba swala la abiria kusimama ni jambo la kawaida, lakini lipo kinyume na sheria. Hiki ndio tuna majeshi yetu, magereza, polisi, sawa. Hata itoe fursa kwa watu ambao hawajajisajili katika vyombo vya daladala, basi iwe ni fursa kusudi vyombo vya usafiri viwe vingi kukava hii kero, kwa sababu hii bado itabaki kuwa kero. Sheria ipo kwa ajili ya wananchi na wananchi wapo chini ya sheria. Unapokazia sheria basi ujue una nini. Serikali ilishindwa kuhimili wimbi la abiria, ikatoa fursa vyombo binafsi viweze kuchukua abiria na vyote vipo chini ya UDA. Sasa waangalie uwezekano mwingine wa kuliziba ili pengo. Kama kuna haisi ambazo zilikuwa haziruhusiwi kuingia mjini, basi vipewe vibali kukava ili swala hili. Lakini bado ni kero. Pamoja ni sheria, lakini bado ni kero. Lakini kero hii serikali waangalie option nyingine, kulishikisha jeshi ama wale ambao hawajasajili vyombo vya usafiri basi vipewe vibali katika kipindi hiki kifupi kuweza kukava ili swala.
Kwa majina naitwa Zuberi Kasim, ni mkazi wa VETA Kipawa, lakini shughuli zangu zote nafanyia hapa Lumumba. Kazi yangu ni kupimpu magari. Kuhusu mada hii ya Level Seat, mimi naona kwa serikali ingeandaa mpango maalum, mpango ambao ungeturahisishia sisi ule usumbufu wa kurundikana kwenye vituo usiwepo, kwa sababu walichokikataa ni kile kile. Watu warundikani kwenye magari, badala yake wanarundikana kwenye vituo, wanasubiri daladala. Kwa mkusanyiko ni ule ule. Yaani tofauti ni kwamba kwetu tunakusanyika.
Yusuf Abdul Gogo. Tukizungumzia swala la Level Seat ambao serikali wametoa tamko na ndio limeanza leo, lakini binafsi kwamba walitakiwa serikali wafanye kwanza tafiti za kina. Tafiti hizi zinakuja kwa wale watumiaji vyombo, kwa sababu kuna baadhi ya watu wengine hawatumii daladala. Ukimwambia masuala ya Level Seat anaona kama ni vichekesho fulani. Kikweli leo Dar es Salaam imekuwa ni tabu sana ya usafiri, kwa sababu watu wanatoka asubuhi, gari zinakuja tayari zimeshajaa. Alafu Ukiangalia ni vituo vya katikati sana ndio watu wamepata tabu, kwa sababu kuna baadhi ya watu wanasubiria gari vituo vya katikati ili waweze kupanda waende mjini, lakini inakuja gari tayari imeshajaa. Sasa piga tathmini, huyo mtu amekaa stendi sengine saa 1 mpaka saa 2 saa 3. Ameajiriwa ofisini, anatakiwa afike saa ngapi? Ndio unakuta mtu anafika saa 5 au saa 4. Mwisho wa siku hizi kazi ambazo za Wahindi ambao wameajiriwa kwa Wahindi, inafikia hatua wanagombewa, wanalalamika mabosi, lakini shida hawajui. Sasa ili tuweze kufanya hivi, itakiwa serikali, ushauri wangu mimi binafsi kwamba wangetoa baadhi ya magari ya serikalini, kwa sababu tunajua jeshi, tuna majeshi mengi ya polisi, magereza, JW pamoja na polisi za mbalimbali. Wangetoa magari hayo kwamba wawe wanafanya sasa kwamba kila gari la serikali, kwa sababu serikali na wananchi ndio sisi, wawe wanapanda mule. Lakini ukisema madaladala machache, kwa sababu watu wako wengi kuliko magari yalipo. Sasa hii ingesaidia kwamba gari za serikali raia wa Tanzania anatakiwa apande, umenielewa, ili aweze kufika sehemu husika. Lakini ukisema madaladala sijui, itafikia hatua hao ambao vyombo vyao wanavyo matajiri wanaweza kaja kuzuia. Sasa wakizuia itakuwa ni shida kwelikweli ya usafiri. Umeelewa? Watu watakuwa hawafiki kwa wakati sehemu husika. Mtu atakuwa afike saa 3 anafika saa 6 au saa 7. Alafu pia vipato vya Watanzania wengi ni duni. Yaani hilo swala lipo wazi tu. Kwa sababu watu leo wametumia kutokana na dharura imetokea, mtu anatumia mpaka 3000, mpaka 4000, kwa sababu mtu mwingine anakaa Mbande sijui Kisewe huko, mwingine anakaa Kitunda, umeelewa? Mpaka anafika mjini kashatumia 4000. Haya, anafika mjini inafikia hatua kwamba hata ile pesa alitakiwa aipate kaikosa. Anarudi vipi nyumbani? Na familia inahitaji yeye kula. Kwa sababu maisha yetu ya Kitanzania mtu anapotoka ndo anapata pesa. Hamna maisha yale permanent kwamba always kwamba nafika town and then nitapata kiasi fulani. Umeona, hata wale walioajiriwa pia wanategemea mishahara. Sasa kwa mfumo huu kwamba watu watakuwa wanatumia sana nauli, vipato vinakuwa vidogo sana. Kwa hiyo serikali na waomba wanatakiwa wafanye baada ya kufanya hii tathmini ya leo kwamba kuona hali iliyotokea, najua kwenye taarifa habari watu watarusha na nini hali ambayo walizopata. La msingi kwamba serikali, magari ya serikali ambayo sisi tunalipa kodi zetu wayatumie. Na ikifikia hatua kwamba hata private car hizi kwamba ifikie hatua kwamba wapewe, kwa sababu serikali ndio kila kitu. Umeelewa? Wapewe kwamba mtu akiwa na gari private, kuna watu ambao aiza wako watatu au gari haina ina abiria tu, ina dereva, basi mtu apande. Kwa sababu hili ni janga la dunia, sio la taifa, corona. Yaani hili ni janga la dunia. Sasa kama janga la dunia hatujui litaisha lini. Kwa sababu most of them kwamba mataifa mengi ambayo matajiri kila siku watu wanaendelea kufa kwa sababu ya hili gonjwa. Sasa ili serikali kipindi hiki kwamba waamirishe kwamba private car ipo, una abiria wachache, pandisha watu waende maeneo ya kazi. Hili litasaidia. Lakini kama tutategemea hizi daladala sio siri. Yaani sasa hivi nafikiri watu wanaamka saa 9:30, saa 10. Ina maana mtu anatakiwa afike kazini saa 2, inabidi amke saa 10 au saa 11. Sasa hii inakuwa sasa haiko vizuri. Na mimi naamini kabisa kwamba serikali wanaweza, kwa sababu serikali ndio baba wa nchi, serikali ndio kila kitu. Kwamba wakiamua kufanya jambo linawezekana kama watasimamia kwa umakini. Na hii sekta ambazo za usafiri, sijui matrafiki au mapolisi, wawe makini kwamba mtu akiwa na gari sijui private, pandisha watu waende kwenye mihangaiko, ili tutaliweza. Ndio City ni mzuri, lakini uzuri wake kwamba vyombo vya usafiri viwe vingi, kwa sababu ugonjwa hili linaambukizwa kutokana na mikusanyiko ya watu, na level city inakuwa kidogo afadhali, hata kama mtu akipiga chafya pap inakuwa mbalimbali kuliko ile kwamba gari zijae. Lakini solution, serikali watoe vyombo vya magari, magereza, polisi, sijui yani taasisi zote zinahusu serikali, yani watoe. Polisi kama gari imepanda iko mchache, watu wapande tu raia, kwa sababu ndio serikali yetu sisi na tunaitegemea kwamba serikali ndio kila kitu. Kwa katika hilo mimi naona kwamba solution ya hili magari yawe mengi ya serikali, lakini tukitegemea daladala tutakuwa tunaferi. Kwa
Tuwashukuru wale wote ambao wametoa mawazo yao kwenye mada ambayo tumeiweka hapo kuhakikisha tunaisupport pia serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hii hapa Africa TV, tunapatikana pia on YouTube, ukasubscribe Instagram na Twitter tunatumia Taarifa Africa TV. Mimi naitwa Modizo na leo kwenye habari kubwa tulikuletea kwamba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tayari imeweka sheria maalum kwa vyombo vya usafirishaji ndani ya jiji la Dar es Salaam kuhakikisha kwamba daladala hizi zinapakia level city na Tulitaka kuona maoni kwa wananchi ambao ndio watumiaji wakubwa wa usafiri huu. Nina imani umewasikiliza na serikali yetu italifanyia kazi yale mawazo ambayo wananchi wameyatoa. Endelea kututizama, tuna mengi ya kukupelekea kuhakikisha tunapambana na virusi hivi vya ugonjwa wa corona. Kuwa makini, hakikisha unanawa maji kwa kutumia vifaa maalum ambao Wizara ya Afya imekuelekeza we Mtanzania, ili uendelee kuwa bora wewe na familia yako. Kinga siku zote uanze nyumbani.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare chaneli yetu ya Taarifa Afrika.